Nduza, kwa kesi kama hii anaongea mtuhumiwa, ingekuwa kwenye mahakama yako ungemhukumu nini mtu kama huyo?
Ingekuwa ni kidini angepigwa mawe na kufa, ila kwa vile kikitu katufanyia sisi 99 midato watu tuliopagawa, I say bro, huu ni kifo, huu ni umauti tu.
Sawa.
Selali, naomba niingie humu ndani nikakuletee kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako.
Kitu gani?
Naomba unipe dakika moja. Naomba unipe dakika moja.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah. Nafsi.
Mkuu vipi?
Vipi kuhusu nini? Achia ngazi bibi mchuma, unaondoka hupo. Niache mimi, unaniweka roho juu kama nakula tambi. Unajua nimetoka wapi saa hizi hapa?
Umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Unajua nilikuwa kwenye kikopo. Si kikopo kile, si kidude gani?
Kikopo?
Sasa yule Samaila mtoto mbaya sana yule. Sitoka nimsahau katika maisha yangu. Hadi kichwa kinaniuma.
Basi twende nje kwanza kwenye upepo.
Sitaki kwenda nje mwenzio. Samaila anaweza kuja kunikamata mimi, niache.
Aje tena hapa.
Atakuja bwana, mbona unabishana na mimi wakati mimi ndo mkuu?
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili.
Nilikuwa nakuja kwako. Kakaangu nimeshamuokoa tayari, ila bado wewe kumwokoa mwanao, na mwanao naye mimi hapa.
Unachotafuta kitu gani mtoto?
Nipo tayari kupambana na nyinyi.
Sawa, na sisi tuko tayari kuwa sambamba na wewe, maana unachokitafuta utakipata.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo.
Vipi Big Blaza?
Inaonekana wewe umetoroka.
Wasikia ujue bro, mtu kazi ngojo. Unaona hapa 99 midato sasa hivi ashaongezea moja ni mpaka dakika ninavyokuambia. Kwa hivyo mimi naanza kuua tu. Oa. Oa siachwe salama ninavyokuambia Big Blaza, juu kazi nguo jo mtoto.
Nisikilize. Yule asumbui. Mimi nitamalizana naye. Kinachotakiwa hapa turudi tulipotoka.
Zuchu. Mkuu yupo. Kaachiwa, yuko hapa nyumbani. Sasa nilikuwa nahitaji msaada mmoja uje kumfuata. Aya, poa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, Wanakuchukia bila sababu. Ona.
Mbona umesimama?
Nataka tubadilishe safari.
Tubadilishe safari?
Ndiyo.
Ushaanza utoto wako sasa. Tubadilishe safari twende wapi?
Twende kwa rafiki yangu.
Twende nyumbani. Nikakukabidhi mzigo umpelekee mama. Alafu kishamaliza utapanga safari yako twende.
Rafiki yangu ana mazungumzo na wewe.
Kwa rafiki yako gani unataka twende?
Kwa rafiki yangu Gift.
Gift. Yupo wapi?
Nifate.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona.
Chile mama we, amba we soja, amba mdogo mdogo we, amba we soja, amba tutafika, amba we soja. Pumbavu. Sitaki masiala.
Tatizo mkuu, vitu vingine vinakuja kidharura tu sawa, inabidi uvumilie tu sawa.
Vinavyokuja kidharura ni nini? Ushuzi au?
Nimesema tu.
Nisikilize. Hii haishi mpaka iishe. Na hapa hapafiki mwanzo mpaka pawe na mwisho. Mimi ndio kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu. Sasa nitafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika hata siku moja, mpaka nihakikishe ushindi na ukamata mkononi mwangu.
Mkuu, hivi vitu vingine usipende kuongea kwa sisitizo sawa, usipende kukaza hiyo mishipa sawa, maana utakuja kuacha kitu cha Yusufu sawa. Usikaze maneno yako sawa, utakujikaza sawa.
Nisikilize.
Sema tu.
Mishavu kama migozi ya punda. Usiniletee masiala. Tutafikia mwisho mimi na wewe tutakosana. Unaweza kwenda.
Basi sawa, napunguza shobo sawa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Umeamini sasa kama mimi ni mkubwa?
Ndiyo, nilikuwa kama wewe ni mkubwa. Kwani ulikuwa na shida gani?
Okay, sawa. Mimi na kaka yangu tunataka kuja kwako.
Nataka kuja kwangu? Sawa, mtanikuta.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo hapa hapa kaka.
Hapa hapa wapi? Wakati kwa macho yangu Natoka hivi sikuoni mbele, narudi nyuma sikuoni.
Kaka, wasi uliniacha hapa ukaja ukaondoka hivi hadi unageuka nyuma mimi nilikuwa nakuona.
Yaani wewe leo umepanga unisumbue. Sikiliza, hii safari umeitaka wewe. Ukinisumbua mimi nitagaili. Sawa? Tondoke. Hiyo michezo kujificha ficha sitaki. Kwanza njoo hapa, nikushike hivi. Ah, tuone hapa utaniponyokaje.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa
Nadhani leo itakuwa siku muhimu, kwa sababu yote ninayotaka kuyafanya yataenda kutekelezeka. Chamsambo, kwanza nimekusamehe, kuwa na amani. Mimi naamini wewe uchawi unauweza, nilikufundisha mwenyewe. Mimi nilikuwa nimekamatwa, kuna kidude fulani hivi nilikuwa nimewekwa katika kile kidude, nikawa najikuta bendera za nchi zote duniani zipo kichwani kwangu, yani sielewi, yani naona vicheche vicheche tu vinanipitia machoni, vimeru vimeru, hata sielewi. Yule mtoto Samaila ni hatari, anatisha moto wa kuotea karibu, yani ni hatari. Baada ya kutoka katika kile kidude, nilikimbilia kule kwa mtumishi wetu Laika yule. Sasa mimi nataka nikutume Chamsambo.
Sawa mkuu.
Nataka nikutume kwa Laika, maana nilivyoenda kule nimeuacha mzigo wangu. Mimi sasa hivi sina kitu, yaani hapa najigamba tu, yaani nipo kama utumbo wa bata, nimeorojeka, sina lolote, ni dabwada msurupwete, sina lolote. Kwa hiyo ukiniletea ule mzigo, hapo ndipo nitakapokuwa kipombogo. Maana sasa hivi kuna watu hapa wanakuja, wanalinga, wanatamba, mtu anajigeuza, anajibebisha katika nyumba yangu mimi. Watu wa ajabu wa ajabu, si waelewi kabisa. Lakini utakapokuja ule mzigo, nikiukamata, nitaufanyia kazi kama zigo la mavi, ndipo nitakapojulikana kama kipombogo mtu gani. Umenielewa Chamsambo?
Sawa mkuu.
Kanilete mzigo wangu.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya.
Masara, yaani mwenzio mpaka sasa hivi sielewi hasa nifanye nini kuhusu tatizo la mimi na mume wangu. Unajua tangia ameondoka hata sielewi anawaza nini na amepanga kunifanyia nini akirudi, na sijui kwanza atarudi lini mwenzio.
Tatizo shoga yangu wewe mbishi. Unajua mimi nilikwambia ukajifanya oh, mimi sio ni aibu, siwezi kufanya jambo langu nimuogope mtu. Sio kwa hayo uliyofanya. Hivi kweli?
Sikiliza Masara, nikwambie, mimi sikumaanisha kwamba mume wangu simuogopi. Mimi mume wangu namuogopa tena namheshimu sana tu, ila kilichonipeleka mimi kufanya yale yote niliyoyafanya ni hisia nilizokuwa nazo kwa wakati ule, na pia niliamini mtu niliyofanya naye sio mtu mgeni kwenye maisha yangu, ni mtu wa zamani. Alafu pia sikutarajia kama angekuja kutukuta mume wangu, sababu pia tukuingia muda mrefu mimi na yule mwanaume mle ndani. Sema basi tu ndo hivyo, siku ya kufanyani ndugu yangu. Mimi ndo kwanza siku ile tunaingiza mwanaume ndani.
Ukutarajia atakukuta kwake. Kwake anapangiwa muda wa kurudi.
Hapangiwi muda wa kurudi, lakini kiukweli unajua kila mtu ana mazoea na nyumbani kwake ambavyo anaishi. Hajawahi kurudi kwa ghafla namna ile. Alafu sisi tulikuwa hatuna muda mrefu tangia tumeingia. Yaani mimi sikujua kama mume wangu atanikuta kwenye ile hali. Nielewe, nishauri nifanye nini mwenzio ili mradi tu haya matatizo yaishi, mume wangu arudi niishi naye kama zamani.
Mjomba, mimi nimeamua nikufuate kwa sababu mimi sielewi. Mume wangu leo ni siku ya pili nyumbani simuoni. Nimejaribu hata kumwagiza mdogo wangu Sara, kaenda pia kwa rafiki yake, hajaonekana mpaka leo hii. Sielewi hata nifanye nini.
Ana siku ya ngapi iliyotoka amepotea?
Siku ya pili.
Sasa kwa nini haukuja siku ya kwanza ambayo amepotea, umekuja leo? Nisikilize.
Wewe una akili kama za mama yako. Mama yako naye alikuwa anapuuzia vitu hivyo hivyo kama unavyopuuzia wewe. Hili sio jambo la kawaida. Wewe una macho ya nyama. Mimi mjomba wako Kipombogo, sishindwi na kitu hata siku moja. Haya, ulichukua uamuzi gani ukiachana na kuja kwangu?
Nachukua maamuzi yoyote.
Nisikilize, mimi mjomba wako ndiyo Kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu hata siku moja. Mimi nina macho ya nyama na nina macho ya chuma. Mimi nina nguvu za kiume na nina nguvu za giza. Umenielewa? Sasa wewe kuwa mpole, tulia. Ili chezo niachie, nalicheza mwenyewe sawa sawa. Mimi ndio Kipombogo. Unaweza kwenda kwako, naenda nyumbani.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu.
Mimi tena nikushauri wewe. Mimi cha kukushauri uende tu kwa ndugu zako kamuulizie.
Kwa ndugu zake Masala. Yaani nitoke hapa niende tena ukweni, naenda kumuulizia mume wangu. Nikiulizwa kwa sababu gani ameondoka, kwa sasa niende nikajitangaze kwamba mimi nimezini na mwanaume wa nje. Yaani nimemsaliti mtoto wao. Ungekuwa wewe ungeweza kweli?
Nikwambie kitu, ukweli umweka mtu huru. Kwa hiyo ukienda kuongea ukweli, labda mnaweza mkamaliza. Na inawezekana yeye labda hajaenda huko wala hajaongea chochote.
Hata kama Masala, hilo jambo unaloniambia ni kubwa sana. Yaani hiyo sawa sawa naenda kujivua mimi mwenyewe nguo. Sina mbele ya wakwe zangu. Watanichukuliaje? Sio tena mimi malaya. Masala, hebu nishauri kitu kingine. Usinishauri kitu kwa kunikomoa.
Mimi sikukomoi. Sasa una uhakika kama huko hajaenda? Kwa asipoonekana wao nafikiri watamuuliza nani kama sio wewe?
Ni kweli mimi nitaulizwa. Basi sawa, nitajaribu kulifanyia kazi hilo uliloniambia. Kama linaweza likazaa matunda nitashukuru. Japokuwa gumu upande wangu.
Wewe umetaka nikushauri. Fanya hivyo utanishukuru baadaye.
Basi sawa, acha mimi nikajaribu kuongea na shemeji yangu, labda nitapata kitu chochote.
Ah, sawa.
Habari yako?
Bibie, naitwa Afande Saruti. Mimi ni full package. Nikiangalia motion yako ya sura na uso wako unavyoonyesha, wewe una matatizo. Unaonekana umejambia maji. Na ukijambia maji kiashiria tosha kwamba mapovu yanaelea. Niambie una shida gani?
Samahani afande, ni kweli mimi na shida. Kiukweli leo ni siku ya pili mume wangu simuoni nyumbani. Amepotea na sijui amepotelea wapi. Sasa nilivyokuona nikaona nikuombe msaada.
Ina maana hujui serikali ilipo? Kwa nini kutoa taarifa mapema jeshi la polisi? Eh?
Lakini afande, mimi nilikuwa naomba unisaidie na ndio maana nilipokuona wewe nikakuita.
Sikiliza nikwambie bibie. Kazi yako ni ngumu. Na inaonekana ngumu sana. Na ndio maana hata wewe umekaa kimya. Sawa? Mimi naitwa Afande Saruti. Naweza nikakusaidia kazi yako. Lakini kwa sharti moja tu. Je, wewe utanisaidiaje?
Afande, sijakuelewa kuna maanisha nini?
Who is guy? Kwa nini ujiongeze? Eh? Wadada kama nyie, bibie kama nyinyi, mnashindwa kujiongeza akilini mwenu. Na ndio maana mnafeli kila siku. Hii kazi ngumu. Mimi natumia mafuta, mafuta yanaisha. Mama Abede anapika, lazima mimi nishibe. Nifanye kazi yako. Namaanisha maungo, maskorodinho, manjee, mapesa kidogo unge. Hii serikali bwana, usitake watu wajue tunaongelea nini, sawa? Jiongeze. Eh?
Afande, mimi mwenyewe hali yangu ngumu.
Kama unanisaidia kwa moyo wako mmoja, tafadhali naomba unisaidie. Mungu atakulipa.
Umeshajambia maji wewe. Naona kabisa mapovu yanaelea yale, maputo yale, mapovu yote yanaelea elea tu. Huna hela, huna chochote, unataka usaidiwe. Sawa. Mimi nalibeba kama serikali, jeshi la polisi. Nitakusaidia kiserikali. Sasa basi, mimi na wewe mguu ba mguu be mpaka kituoni. Sawa? Ah, go.
Sijastaajabu ujio wako. Nilikuwa natambua fika ya kuwa nje kuna ugeni.
Ni lazima ujue kama nimefika hapa, lakini ujio wangu mkuja kutambua kambi yenu. Kumbe ndo mko hapa eh?
Wewe umekuja kutufanya nini?
Sitaki kuwafanya chochote, ila nimekuja kuifahamu kambi yenu, na kwa vile nimeshaijua basi hamna tatizo.
Wewe hauwezi ukatutisha. Wewe ni chavicha vishoga. Wewe jongoo jike tu. Mimi ndiyo kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata siku moja.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika.
Kaka, mbona uko mbali? Sogea huku.
Wapi? Hapa. Sikiliza. Tuondoke nyumbani. Sawa? Hii safari hapana kabisa. Hii hapana. Nyumbani.
Kaka, nimekuleta hapa ili nataka nijue kwa nini hutaki nikae karibu na Gift.
Wewe utakujua nini masuala ya kiutu uzima? Eh? Na nishakukataza kabisa. Nimekukataza kabisa kabisa kabisa. Sitaki mazoea na watu wazima. Bado kwanza umepajuaje juaje? Wewe mtoto wewe. Sasa sikiliza. Nyumbani. Kinachofuata hapa mikwaju. Pa pa pa.
Gift, acha mimi niondoke. Utakuja nyumbani?
Sawa, nitakuja.
Aje wapi? Hey, wewe njoo.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Karibu. Naona leo umekuja kunitembelea.
Ni kweli, lakini nimekuja kwa dharura. Mkuu ananiambia kuna mzigo kauacha, kwa nimeufuata.
Ni kweli aliacha mzigo.
Ndio.
Basi ngoja nikupe.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah, ah, ah.
Haya, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu.
Hivi Big Brother, lile tukio lilotokea pale ni la kawaida kweli?
Ile tukio sio la kawaida, bali ule uliofanyika ni unyama. Tena nikisema nikizungumzia unyama nazungumzia ni unyama. Unajua nini? Yule alifanya vile mimi ni shemeji yangu. Tena naamini hata kwa wafahamu huko kimemkuta nini Gift. Kwa hiyo mimi ndo mtu pekee ambaye naweza nikasemea hili jambo na nikalimaliza, na sio serikali. Ila kwa kuwa tayari nisharudi huku, ambao atasoma yule yule atasoma bila kwenda shule yani. Amini hivyo Nduza.
Sikia nikwambie kitu Big Brother. Unajua hili swala hata mimi limenikera, yani limenitouch kwa kweli yani. Unajua ulichokifanya yule sio binadamu, yule ni unyama kabisa yani. Yaani binadamu unamfanyia binadamu mwenzio kitendo kama kile kweli? Wasikia Big Brother nikwambie kitu, unaiona hii hapa hii? Hii 99 midato, kiongezeka moja imepagaa. Kwa sasa hivi ishaongezeka moja ishakuwa 100, yani ishadata inaweza kuua yani. Sijui umeelewa mpaka dakika. Yani hapa ni umauti tu. Nikuhakikishie kitu kimoja. Kwa kila utakachoniambia bwana Maniga tufanye hivi, tunafanya. Oh, mimi nipo sambamba na wewe muda wote ninavyokuambia kaangu. Kazi ngua nikaenda longe kinoma yani. Hapo si Maniga sasa oa. Oa blaza, unajua nimemind kinoma ujue.
Basi sawa. Na vipi hapa kwenye nyumba unaishi mwenyewe?
Ah, hapa ndichi. Hapa ndichi nipo na kichangu mmoja hivi. Sema kama mazingira ya kukinda nini kupoa kila kitu mtakuwa poa hapa ni kakaangu yani. Yaani hapo utapata unaenda chochote utakachotaka kufanya utafanya tena kwa uhuru kabisa yani. Hapa mimi mtaani. Mtaani nipo na mchizi wangu tukao usiwazi wala nini yani.
Hili jambo lako lishakuwa zito. Siku hizi watu wanapotea ghafla, haonekani, haonekani. Wewe ukiambia jiongeze maputo, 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 maputo. Unaelea tu. Huonekani kama upo wapi.
Ujumbe wako niliupata.
Ni kweli kwa sababu mimi nilikutana na Sara akanielezea hali halisi, lakini mimi nilimwambia kwamba naenda nyumbani, baadaye mimi nitaenda pale kijiweni kwenda kufanya mazingira hayo nijue huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo maana mpaka sasa hivi bado hajarudi,
Kiukweli mpaka leo sijamuona na leo ni siku ya pili. Sielewi mimi nitafanya nini.
lakini hili swala naona kama limeisha kwa sababu swala lipo kwa afande, si ushamuelezea kila kitu? Kama lishafika kwenye mikono ya serikali, basi jambo limeisha hilo.
Nisikilize. Nikikuangalia na kuona wewe ni full package. Sawa? Nikuangalia juu mpaka chini na kuskani na kuona unajielewa. Tofauti na huyu bibie. Nisikilize nikwambie. Bibie kazi yake ni ngumu sana. Na hii ngumu mimi peke yangu nimeshindwa kuifanya kwa sababu bibie ameshindwa kujiongeza. Hapa nilipo namchukua bibie na tunaenda kituoni. Hili nikawape mafande wenzangu, labda wanaweza wakaifanya. Sawa Kidungu? Huyu bibie ameshindwa kujiongeza. Na nilimwambia ongeza maokoto. Mimi ndo afande Saluti. Mtaa wa farasi wote wananijua mimi nani. Mitaa yote wananijua mimi nani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaniamini mimi afande Saluti. Sawa? Kashindwa kutoa maokoto.
Sawa. Yaani unaongelea pesa ambayo kukupa wewe ufanye hiyo kazi, si ndio?
Hii ni serikali. Na masuala hayo usio unaongea tu unaropoka ropoka ovyo. Sawa?
Okay, soma shilingi ngapi unataka hiyo pesa?
Safi sana Kidungu. Sasa basi. Kidungu najielewa wewe. Sawa eh? Wewe ni mtoto wa kiume. Mimi mafuta saizi yashaisha sasa. Nataka nikabusti mafuta. Mama Abedi ameshapika. Alafu sielewi. Kwa hiyo angalia tu maungo uliokuwa nayo mfukoni, jiongeze, jiongeze bwana. Wewe unajielewa Kidungu bwana. Kidungu bwana naye.
Okay, poa. Afande, naomba tufanyie kazi yetu.
Kidungu. Amini kwamba hii kazi yenu nitaifanya kesho tu itaisha. Sawa bibie, usio na wasiwasi. Kazi yenu nitaifanya. Sijali. Kidungu ni rafiki yangu huyo. Sawa bibie, usio na wasiwasi. Kesho tu mumeo namrudisha.
Kweli afande?
Eh.
Sawa, nitashukuru sana.
Kidungu, wewe nenda naye bibie. Mimi nafanya kazi zenu. Go.
Haya bwana.
Kidungu, safi sana Kidungu.
Afande sana.
Ah, amenipa 2000. Huyu Kidungu naye anaonekana mjanja. 2000 kweli? Sasa 2000 yule mabedi yule nyama kuwekea yule anakuwekea marage tu. Ah.
Hizi
Salama. Habari yako?
salama kabisa.
Niwasaidie nini?
Sasa sisi tumetokea Tegeta, tumekuja hapa kijiji, sisi ni wageni, tunamtafuta ndugu yetu Lamwele. Mimi naitwa Kali, huyu hapa huyu mwenzangu anaitwa Mzuru. Kwa sisi tulikuwa tunahangaika mchana kutwa, kwa sasa imefikia jioni, tunahitaji hifadhi. Tumekuja kwako ndugu yetu, tusaidie tulale tu, asubuhi tuamke tufanye mambo mengine kumtafuta ndugu yetu.
Aliyewaambia mimi natoa hifadhi kwa watu waliopotea nani?
Tumeelekezwa kwa mjumbe, ndo tumekuja hapa kuomba hifadhi. Naomba tusaidie katika hilo.
Sawa. Kweli mimi ni mjumbe. Karibuni sana.
Haina shida, asante kaka, asante.
Sawa. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Vitambulisho mnavyo?
Hapana, kitambulisho hatuna.
Sasa mtatembeaje bila vitambulisho afu nyinyi ni vijana? Eh? Mnatembeaje bila vitambulisho? Ni hatari hiyo.
Ni changamoto tu za maisha ndo haya yametokea. Tunaomba tu tusaidie katika hili.
Basi karibuni, kweni na amani. Mimi ni mjumbe, lakini pia na uongozi wangu. Haina shida kwa sababu mmefika moja kwa moja kwa mjumbe. Mimi nitafikisha kwa uongozi wangu na mambo yatakuwa sawa sawa. Na usiku wa leo mtalala bila wasiwasi. Ondoeni shaka vijana wangu. Sawa sawa.
Sawa. Sasa kiongozi hapo, ina maana mpaka ufikishe kwa viongozi wenzako wa serikali ndo tupate sisi ruksa?
Hakuna shaka kwa sababu mimi ndo mjumbe. Hakuna shaka. Ingieni ndani. Karibuni, msio na wasiwasi. Twendeni.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu.
Mwanangu vipi, kuna mtu nimeona anatoka chooni hivi, yule nani?
Oh, da, samani mwanangu, nilisahau kuambia hapo awali. Yule pale ni blaza wetu tutakuwa tunaishi naye humu ndani. Katoka zake huko kijijini kaja mjini hapa na harakati zake kaza kaza tu, na imani baada ya siku mbili tatu anaweza kaondoka zake.
Baridi basi haina noma.
Ni big blaza yule mwanangu, hana noma wala nini, yani respect kabisa yani.
Ah,
Tuishi naye vizuri tu anek changu.
baridi basi haina noma.
Au sio?
Poa.
Sawa.
Bwana safi bwana. Habari ya leo?
Salama.
Niambie ndugu yangu.
Fresh, mambo yanaendaje?
Na Mungu ni mwema bwana kila wakati sawa.
Najua.
Mimi kwambie mwanangu Ntale, kuna vitu vingine vinakuja kazarura tu. Mimi sina kaba, mimi sina kifua.
Nalijua hilo, nalijua.
Bwana mwanamke mote nsema sawa. Mimi naongea mambo ya mwanamke mwenzio. Bwana mwanamke ule anavotembeza vile bwana nakuzalilisha bwana.
Amefanya nini tena?
Kwa ni mwage kukwengi kwenye mchele.
Poa, hiyo mada bwana, naomba tuachane nayo kwa sababu sasa hivi kichwa changu hakiko sawa. Haya, sasa shemeji, baadaye wewe nenda nyumbani.
Sawa.
Mimi nitakukuta huko kwanza. Ngoja nilifuatilie hili swala, sawa?
Sawa, asante shemeji.
Sawa sawa, haina shida.
Sawa.
Shemeji wangu pole bwana.
Ah, asante.
Sawa.
Sawa.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona.
Kaka, sasa mimi naenda nyumbani.
Sawa, wewe nenda nyumbani. Ila mimi naelekea kawoshi, nikitoka kawoshi nitakuja hapo. Nitamwambia bi mkubwa, sawa?
Basi sawa.
Ufike sasa.
Salama tu. Karibu.
Samani. Nilikuwa namuulizia Mtali, si nimemkuta?
Mtali?
Mtali. Shida yangu ilikuwa sio yeye. Shida yangu mimi ilikuwa ni Jomo. Sasa huyu mtu nimempigia simu muda mrefu sana, simu yake haipatikani. Nikafikiria nikasema ngoja niende kwa rafiki yake ambaye huwa anafanya naye kazi. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kumuulizia hapa, kwa sababu mimi na pikipiki yangu nataka niiuze.
Mtali hapa hayupo. Hajarudi yani.
Hajarudi yani hajitoka au?
Kwa hiyo kaka vipi? Si nimekwambia hayupo. Haijalishi hajarudi kwa muda gani au hayupo kwa siku ngapi, lakini nimekwambia hayupo. Unachoulizia mara nyingi nyingi unataka nini? Si ukamtafute huko mbele.
Pikipiki kwa nzito.
Wewe vipi?
Huyu dada vipi huyu?
Mjomba, naona wageni, sisi itakuwa miskole yetu.
Bwana Mundu, wewe nisikilize Mundu, sawa? Katika uchawi sisi tumebobea, lakini sijawahi kufikiria kukaa na misukule.
Unaonaje tusogeze kwa misukule?
Wazo lako zuri. Hawa inabidi kweli niwaweke misukule, maana humu naishi peke yangu. Nikiwaweka misukule watakuwa wananisaidia kazi, hata kubeba madumu ya maji. Mundu, kweli sasa hivi umekomaa kichwa na kuaminia mshirika umekuwa. Ndio maana nakutegemea Mundu.
Sawa.
Bwana vipi?
Safi vipi wewe?
Safi.
Bwana mimi nina shida bwana.
Shida yako?
Ni hivi? Mimi bwana nilikuwa namtafuta Jomo bwana.
Ah. Vipi umempigia simu yake?
Bwana Jomo mimi nimeshahangaika. Jomo nimemtafuta kila kona sijampata. Umeelewa eh? Simu haiti kabisa.
Kweli Jomo ana matatizo kidogo. Yaani kuanzia juzi jana, yani mazingira ya simu yake haiko sawa. Ila sijui ulikuwa unamtafutia, ulikuwa na shida naye gani?
Namtafuta Jomo bwana, pikipiki yangu ile nilikuwa nauza, sasa nishaongea naye nini? Nataka tufanye biashara.
Hiyo pikipiki iko vizuri?
Pikipiki bwana iko vizuri. Kingwasu. Yaani mpya kabisa, ni bamba ukigusa mbamba fresh kabisa.
Sawa, kwa sababu mimi kuna mtu aliniambia anahitaji pikipiki. Sawa. Sasa kama na wewe unaiuza hiyo pikipiki, haina shida. Mimi huyo jamaa nitafanya mawasiliano naye, baadaye mimi nitamleta ili tuifanye biashara. Ila tafadhali bwana, iwe mzima na iwe safi.
Mimi yaani nikwambieje kwa ndugu yangu? Kitu kimenyoka hivi yani. Mimi nauza na shida zangu tu mzee. Si unajua tena mambo yashakuwa mengi hapa.
Basi sawa, haina shida. Sasa kama ndio hivyo, niache kwanza nifike hapa. Hapo mimi nitakucheki baadaye. Ili tufanye biashara.
Hapo haya sawa, wewe fika tu bwana. Kuna mambo mengine bwana. Basi bwana.
Mambo gani tena ndugu yangu?
Huyu ndo mkeo?
Ndo mkeo.
Baadaye basi.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, oh na.
Vipi Lamuni?
Fresh.
Mbona kinyonge?
Siko sawa kabisa.
Kesi yenu na Ferrari imeisha vipi?
Kipete, yaani sitaki kuzungumza chochote juu ya hilo kwa sasa. Nachoomba tu nipate sehemu kwanza nikae nitulize kichwa changu, akili yangu itulie.
Unaelekea?
Yaani hata sijui wapi naelekea.
Basi sikia. Mimi muda huu naelekea Kaoshi. Kama vipi twenzetu pale wakati mimi napiga piga kazi, wewe utulize kichwa chako.
Sawa. Twenzetu basi.
Tulia. Kelele. Kelele. Pumbavu. Kelele. Nimekwambia nikusamea wewe unafanya upumbavu. Yaani ndio mwanaume unamleta ndani kwangu. Wewe.
Kaka vipi?
Safi. Vipi mbona kwa awamu ya pili nini kimekuleta?
Achana iko kilichonileta mara ya pili. Mbona mikanda mkononi?
Mtu akikosea na haki ya kuadhibiwa.
Mbona nje?
Wewe.
Mbona mpigia nje sasa? Usingimpigia ndani.
Yeye ndio katoka ndani kuja nje ili nimpigie nje.
Achana na hayo bwana.
Wewe.
Umesikia brother?
Unanisikia kweli? Nishakwambia kelele hapa.
Mimi bwana namba yako simu sina.
Wewe nishakwambia kelele. Ujinga sana.
Kwani kuna shida gani? Mtali.
Eh.
Unafanya nini huyu?
Ah, hiyo hapo namba ya simu.
Sikiza kaka. Kampigie ndani.
Sikatoka ndani. Sikataka nimpigie nje.
Chukua mpigie ndani.
Ah, sogea hapa.
Hapo vitakuwa vimuingie hapo.
Sogea hapa nakwambia. Hebu twende ndani.
Hiki kitu kinachobaki kijeuri. Kinacheza mikanda. Safi sana.
Nafsi mpya, nafsi mpya.
Na watu mara tena kwa mara nyingine.
Kwani shida yako ni nini? Na kuswala gauni tushaletea kule tayari natosha, au kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana, si kwamba kuzungumzia nguo, ila mimi pia ni mwanga kama wewe, na ndio maana nataka nikusaidie kwenye kiasi chako.
Sikiza nikwambie, vita yangu mimi ni ya kwangu mwenyewe, sihitaji msaada wa mtu yoyote. Na hata ulipoingilia pale vita yangu, sio kwamba nilishinda kukuingilia au kukuzuia, niliamua tu kukuacha. Sasa nisikilize, vita yangu mimi niachie mimi mwenyewe, nitakabiliana nayo.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani?
Haya, wewe unatokea wapi?
Mama, nimetoka kuachana na kaka hapo sasa hivi. Je, nikuulize wewe mama, unaenda wapi?
Mimi naenda hapo kwa mamako mdogo mara moja.
Basi ila usichelewe, mimi tena ni.
Sawa mwanangu. Narudi sasa hivi. Sawa mwanangu.
Zamaila, oh, Zamaila, wewe mdogo wa mwili mkubwa wa mambo.
Vipi? Wenzetu?
Sikia. Mimi ngoja niende geto mama.
Sasa mimi nitabaki vipi hapa? Twenzetu basi wote.
Ah ah. Wewe nisubiri.
Sasa mdogo wangu wewe ndio unagandisha hapa.
Eh. Sikia dakika moja tu. Unajua nikienda kule mambo yatakuwa mengi.
Sasa mdogo wangu kuna ubaya gani kwa tukienda wote?
Hamna ubaya. Lakini tukifika kule mambo yatakuwa ni mengi. Alafu mimi nataka nifike faster tuondoke.
Sema nini? Usichelewe, mimi nakusubiri hapa baridi. Sema mdogo wangu na mambo mengi sana.
Poa.
Mwenye mzigo, mwenye nyumba yake bwana ni huyu baba bwana. Sawa. Yaani paka ndio mwenye ubaya wake. Nimesonge sana. Ila kidogo patokotongea mimi chemba kidogo. Maana vitu vinakuja na dharura tu sawa.
Kijana. Safi sana.
Bwana, habari zenu?
Hapo kwema tu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Vipi tena, mbona maaskari?
Yaani nakwambia tu kweli. Vitu vingine vinakuja kwa dharura tu sawa. Wewe unataka kujikaze.
Sasa hiki chumba si mzee alinipa mimi ndugu yangu. Eh?
Najua kali.
Sawa, lakini hakuna kilichoharibika. Afande, vipi ile kazi yangu umenifanyia?
Kidungu. Nilijua umejizima data. Kumbe wifi pooni. Safi sana Kidungu. Kumbe unajielewa na una kumbukumbu. Sasa nisikize nikwambie. Nipe masaa 12. Kazi yako nitakufanyia vizuri, sawa? Hapa kati kuna mambo kidogo yaliingiliana ingiliana. Alafu nilikuwa na shida ya room. Sasa nikakutana na huyu mshamba huyu akuja, mnyasa huyu. Huyu Makonde. Ndio amenileta hapa. Sasa endapo nitavumia katika hiki chumba, mambo yangu yote nitaseti vizuri.
Sawa, haina shida. Afande, mimi nitashukuru kama utanikuja kunifanyia hiyo kazi. Ila masharti ya hiki chumba, huyu mzee mwenyewe hahitaji wauni. Yaani anataka watu ambao wanawake wametulia yani.
Wewe Kidungu, kwa nini unatukana serikali, si ndio? Kidungu wewe unataka kufungwa jela, si ndio? Mimi hapana sauti naambia mimi muuni. Eh? Nitakukamata nikupeleke kituoni. Mimi ni serikali. Sawa? Kwa hiyo niite msela.
Okay, tumalize. Hiyo pesa sasa utampa mwenyewe mzee. Sawa, na anachukuaga miezi 6. Kwa hiyo utampatia mzee na hiyo hela ya mwezi mmoja utanipatia. Kwa sababu mimi nishakuwa jirani yako. Mimi chumba changu kile.
Chumba hiko kuna rafiki yangu anaishi humo. Anaitwa nani yule? Naira.
Ni mke wangu.
Ah, she's my wife, si ndio?
Yes.
Okay, sawa. Kidungu, safi sana.
Karibu.
Umepata mke mzuri. Alafu Kidungu wewe. Sasa vijana, mimi acha nikamalizane na mzee. Halafu nyinyi wote nitakuja kuwazingatia. Maana mnaonekana na njaa kabisa nyinyi.
Sasa hiyo ndio nataka po.
Mzee, twende kaandikishiane. Alafu nitakuja kumalizana na vijana. Kwa sababu hiki chumba nimekipenda. She is a right room. Mzee, ndio tukaandikishiane.
Eh? Twende.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh.
Hey, Bianca, karibu. Shemeji. Bianca mwenye kio chumba hayupo.
Dada, we dada.
Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili.
Bianca.
Samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Kuna siku nimekuja pale kwako, kuna jina nilisikia umeniita, uliniita Bianca. Huyo Bianca ni nani?
Jamani. Bianca si ndio wewe hapo?
Hapana, mi sio Bianca. Ni Bianca gani ambayo unamzungumzia?
Mbona unanichanganya?
Maana mimi najua Bianca ndo wewe.
Haya, sawa. Mimi nataka nikuulize hivyo tu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia.
Mtoto, kwa umri uliokuwa nao utakuwa uwe shule na sio vitu ambavyo vinatumikishwa.
Hivi vitu nilikuwa navyo ni urithi mkubwa wa mama yangu, kwa hiyo huwezi kuniambia kitu chochote.
Umerithi mama yako eh? Umerithishwa. Sawa.
Ona wanawangazalani, chana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawangazalani.
Mimi nishakusamehe yale yote mke wangu aliyotokea. Mimi tayari nisha flash kwenye moyo wangu na nishakusamehe kabisa mke wangu.
Nashukuru mume wangu kwa kunisamehe, lakini pia mimi sikupanga kukukosea mume wangu. Kama unavyojua makosa tumeumbiwa sisi binadamu, na ili ukamilike kwenye ubinadamu lazima ukosee. Kwa hiyo mimi nilichokiomba mume wangu, naomba usiniwekee kinyongo kwenye ndoa yetu.
Mke wangu, kiukweli nimekusamehe kwa sababu sio sisi tu, hata Mungu pia anaweza akatusamehe kwa makosa yetu. Sawa. Na siku zote wahenga wanasema lililopita mbwa hazomei, hilo lishapita. Sawa. Kwani wewe ni tulizo la moyo wangu. Sawa eh? Relax mke wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kuwa na amani.
Sasa vipi kuhusu kile kitenge?
Sasa mke wangu, kuhusu kitenge mimi naona nalo ile tuliflash kama tulivyoflash hivi vitu vingine, kwa sababu nalo ndio lililopita. Lililopita mbwa hazomei, tuachane nalo mke wangu, tugange yajayo.
Sawa.
Mbona kinyonge?
Hamna, nakubali tu tuachane naye. Mimi bado mume wangu inaniuma kusema kweli, unaniumiza sana. Yaani kila ninapokaa mwili naona kabisa nawaka moto.
Ni kweli mke wangu, najua nimekukosea kukupiga, hata kama ni kwamba yani kama ni kukuonya, lakini sio kwa kukuonya kule, ila mke wangu nisamehe kwa sawa.
Sawa.
Sawa mke wangu, mimi nashukuru. Twende hivyo.
Na imani furaha yetu itarudi tena.
Yaani naona imerudi, sio kwamba itarudi, yaani imerudi.
Inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, NAFSI MPYA Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia.
Da, huu mwili ushaanza kuharibika, alafu tayari ishakuwa tatizo, maana mpaka mdogo wangu Samaila anafahamu. Hapa sina budi kwenda kuutupa.
Mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika nafsi.
Karibu mama.
Asante. Sasa hizi
Salama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema tu, karibu.
Haya, asante.
Mwenye chumba hiki yupo?
Hapana, mwenye chumba hicho hayupo, ameenda gengeni.
Aha.
Ila achelewi sana kurudi, unaweza ukamsubiria tu.
Haya, asante.
Ah, safi sana afande. Niambie sasa hizi. Tumekutana tena bwana.
Wewe Ngosha.
Ndio, mimi ni Masumbuko.
Masumbuko.
Ndio.
Naona unasumbuka sana.
Kumanya na honare yaka sana yani safi sana.
Sasa Ngosha, kazi yako imekuwa ngumu. Ngumu ngumu sana. Hapa nilipo pande sauti mpaka mafuta yameisha.
Sasa afande, samahani. Kazi imekuwa ngumu, mimi naishije? Alafu nimekwambia hela sina. Ninategemea labda wewe ukishamkamata na mimi nipate, nateseka Dar es Salaam hapa afande.
Wewe mshamba, wewe mshamba. Wewe una mapwinto yanakutolinta. Mapwinto yanakutolinta naona kabisa. Mimi kazi yako nimeimaliza.
Aha, safi, asante. Asante sana afande.
Kazi yako imeisha. Huyo Zuchu nimemkamata. Hivi sasa tunavyoongea Zuchu yupo kituoni amejamia maji tayari. Mafuta yanaelea juu. Huyo Zuchu wako. Sawa wewe?
Eh.
Hapa inatakiwa ufanye kitu kimoja.
Ndio.
Mchai salio. Kazi yako imekuwa ngumu. Sasa hapo cha kufanya, ongeza pesa, nipe mimi pesa ili tujue tunafanyaje, kwa sababu mtuhumiwa nimepatia tabu yule mtuhumiwa.
Mayo mayo wanibolaka afande, wanibolaka. Yaani sina hela afande, niongeze nini tena? Afande sina hela jamani, mimi sikilize, we ni serikali. Niongeze nini tena jamani afande, mimi hela sina.
Kama una pesa, usije ukanisimamisha tena sehemu nyingine, sawa? Tafuta pesa na unitafute mimi ili ukaonana na mtuhumiwa wako.
Kwa hiyo inahitajia shilingi ngapi sasa?
Sasa hapo kwenye salio hapo jiongeze hapo. Mama Bedi apate na mimi nishibe mafuta. Si unajua tena. Angalia mazingira maokoto.
Sawa afande, hata basi natafuta nilete kituo gani? Kituo chako ni kituo gani?
Nisikilize. Hiyo issue ya watu wawili, mimi na wewe. Ndio maana kazi yako nimekufanyia wewe. Sawa?
Ndio.
Ukifika mtaa Farasi ulizia afande Saluti, hata mtoto mdogo anakuelekeza, sawa?
Ndio, ndio.
Mimi lazima unipate kule mtaa Farasi, mimi ndo napatikana kule juu mtaa Farasi, sawa?
Ah, nashukuru sana afande.
Go ahead. Kwa hiyo kuonana. Ngosha wewe. Mshamba wakuja.
Karibu. Masala. Karibu ndugu yangu.
Asante. Vipi shogangu?
Safi tu.
Nasikia umechezea.
Ndio hivyo hivyo.
Tatizo nini?
Tatizo ndio lile lile kusema ukweli, na mimi na mume wangu. Yaani alivyorudi tu huwezi amini hata kuniuliza hajaniuliza. Amenipiga kweli kweli nilivyokuambia. Hapa nilipo mwili wote unaniuma. Yaani naisikia kabisa kama homa mwilini kwangu.
Haya shogangu, ndo upunguze tu utie mchele. Ukiwa na mambo yako fanyie huko, sio hapa nyumbani.
Masala, kwa sasa sio wakati wa kunilaumu mwenzio. Lakini hata hivyo, juu ya yote yaliyonikuta, nashukuru Mungu yameisha. Alafu kuna mama alikuja hapa.
Mama?
Alikuwa anakuulizia. Na mimi nimemwambia umetoka mara moja tu umeenda gengeni ila uchelewi kurudi, lakini akawa hakukusubiri kwa kweli. Nahisi alikuwa na hujakutana naye hapo mbele?
Hapana, sijakutana na mtu yoyote. Yukoje?
Mfupi mfupi hivi, mweupe. Ni mama yani, sio rika letu, ametuzidi.
Sasa sijui atakuwa nani.
Basi kama ana shida na wewe atakutafuta tu au atakuja tena. Hauna haja ya kuumiza kichwa.
Ah, shogangu, basi pumzika.
Sawa, ngoja mwenzako nikasikilizie mwili, maana najisikia vibaya kama nini.
Ah.
Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona Samaila.
Sasa tumeungana, acha vita ianze. Taarifa zenu zote ninazo, hamna hata mmoja atakayenisumbua. Acha tuone.
Ona Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, Samaila, Samaila.
Odi. Asante.
Karibu mwaya.
Asante, vipi?
Karibu pita.
Asante.
Karibu mwaya. Pole sana mdogo wangu kwa matatizo yaliyokukuta. Nimesikia kila kitu kuhusu shemeji, nimekosa tu muda wa kuja kukuona. Haya, vipi, nini kinaendelea huko?
Kwa kweli mambo bado ni magumu, ila kuna afande tumempa hii kazi, naamini atatusaidia. Akasema kweli atanisaidia.
Umempa afande au ulienda kituoni?
Dogo kana kolo ni. Sasa masaa yote hapa tokea ananicholesha mimi hapa. Sio kweli. Ile ni mtimbio huko.
Nilikutana naye njiani. Anaitwa Afande Saluti. Afande Saluti. Kaniambia atanisaidia. Ila sasa huyo afande anapenda hela huyo. Lakini namshukuru Mungu kuwa hata na nia. Ila kama unavyojua Mungu hakusudia. Nikakutana na mume wako. Yeye ndo akanisaidia akampa hiyo hela.
Afande Saluti. Yaani unavyomzungumzia wewe afande kama namuona hapa. Ni afande fulani akikutana na tu na mtu, yeye kazi yake kutangaza njaa. Yaani sidhani hata kama anapata muda wa kufanya kazi yake kituoni. Alafu wewe ndio umemtegemea, umemkabidhi kazi yako. Hivi kweli kabisa unaamini anaweza kukusaidia?
Sasa mbona unanitisha? Au nimepigwa?
Hapana, sizungumzie kama umepigwa. Lakini pia kudai pesa haimaanishi kwamba sio mfanyakazi. Inawezekana akafanya kazi tu vizuri kuliko hata hao ambao hawadai pesa. Kikubwa tu tuombe Mungu asaidie. Ehe, kwanza mlimpa shilingi ngapi?
Hela yenyewe basi hela shilingi 2000 tu alipewa.
Kwa hiyo 2000 na kakuahidi atafanya kazi yako.
Kanihakikishia kabisa mume wangu atarudi. Kwa mimi namwamini.
Sawa. Kikubwa tu sisi tunachotaka matatizo yaishi.
Sawa, ngoja basi mimi niondoke.
Haya basi sawa, twende nikutoe mwaya.
Haya.
NAFSI MPYA oh.
NAFSI MPYA.
We vipi, mbona kama uko sawa?
Hapana.
Una tatizo gani?
Mama, mimi nataka nitoke.
Unataka utoke uende wapi tena saa hizi?
Mama, mimi nataka niende kwenye majukumu yangu.
Majukumu gani tena hayo?
Mama, sasa mbona umechelewa? Wakati nilikwambia mimi njaa inaniuma na ukasema narudi mapema.
Ndo nimerudi mwanangu. Sasa wewe njaa inakuuma, unataka kwenda kwenye majukumu yako, ungeenda kula wapi sasa na wewe? Hebu tulia hapo kwanza bwana. Ngoja nipike hapo fast hapo ule. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nduza, mimi cha kwanza nikushukuru sana kwa kunipa hifadhi ya kupoa pale mtaani. Alafu kingine nimegundua kabisa kwamba wewe ni mwana, kwa sababu unajua hapa mjini mimi ni mgeni, unajua nimekuja tu kwa kazi maalum. Na kingine kilichomkuta shemeji yangu hadi sasa nimchukulia kwamba ndio dunia, na pia mtu aliyefanya hivyo lazima atalipa tu kwa gharama yoyote ile.
Unajua nikwambia kitu kimoja Big Brother. Unajua sisi maniga ndo principle zetu. Yaani kitu kimoja yani. Yaani jinsi tulivyo sisi yani. Yaani unaona Big Brother kama nyinyi sisi tuna respect kinoma yani. Yaani kwa ile hivyo yani Big Brother. Kwa hiyo usiwaze kabisa, ni sisi wadogo sana kwa sisi maniga yani.
Alafu kingine nilikuwa nataka unipeleke ile safari.
Sikia nikwambie kitu Big Brother. Unajua kwa miti 99 midatu nikiongezeka moja na kwa nimepagaa. Kwa hapa wenyewe mpaka dakika ninapokuambia ni kichwa changu kishaenda resi, kishaenda resi. Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Kwa hiyo nikumbushe tu kakaangu bwana niga, mazingira ya hapa mdogo wangu hivi tuliongea hivi hivyo yani big yani.
Mara ya mwisho tulipokuwa mahakamani tulikubaliana unanipeleka kwa kina Bianca.
Sawa. Sasa unaonaje tukasubiri subiri tena kwenye mishale fulani hivi mida fulani hivi tukaingia.
Wewe tu muda wako.
Ila tunaweza tukaondoka.
Sasa hivi?
Tunaweza tukaenda.
Sawa twende.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, oh na.
Naomba mzigo ulioshika.
Mundu. Si unajua mzigo unaenda kwa Kipombogo?
Kwani Kipombogo nani yao? Sasa nataka nyote muwe chini yangu.
Kwani siku nilivyokuja hapa ulinikimbia?
Mimi?
Kwani ulinikimbia?
Wewe dogo vipi? Vipi, mbona unajikabakaba mwenyewe? Shida ni nini? Hujanisikia au?
Na nini?
Una mapepo? Una mashetani? Dogo juu unafeli sana. Wewe umenigandisha kule, mimi muda wote nakusubiri, umesema dakika moja tu narudi mpaka sasa hivi.
Nikugandisha?
Sema nini mdogo wangu? Umenivunjia sana heshima. Yaani katika siku ambayo umenivunjia heshima leo.
Basi sikia. Hebu twende kaoshe.
Hebu twenzetu hivi basi.
Sawa.
Yaani umechanganyikiwa kabisa. Hujafunga hata mlango afu unataka tuondoke. Nisingeushika je? Dogo. Kuna muda lazima uzungumze nini kinakusumbua tuweze kukusaidia.
Mlango umefungwa sasa, twende kaoshe.
Ah, twende sasa. Unajua mimi nimekumind sana, umenichelewesha muda wote, nisingerudi hapa.
Nimekuwa basi tangulia.
Dogo, sometime unajua unafeli. Twenzetu.
Ule mzigo bwana tayari nimeupata. Yaani nimepata pikipiki iko vizuri tena safi kabisa.
Yaani pikipiki ambayo imenyooka kiasi kwamba yani ukiinua ile ukikaa nayo, mzee una enjoy bana.
Pikipiki huyu uzi mdomoni yule brother. Kweli kaka.
Ndio, nalijua hilo.
Mimi nataka nithibitishe niangalie.
Ndio.
Kwa shauri nitapoichukua nitaipeleka kijijini. Na kuna mtu kwa jamaa anataka kuitumia kwa siku ile.
Mimi hilo mzee wangu sioni kama kuna shida. Kwa sababu sio kazi yangu ya kwanza. Nishazoea sana kufanya hivi vitu. Na ingekuwa pikipiki mbovu, ningekwambia ile pikipiki bwana na matatizo haya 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 mpaka hapa. Lakini ile pikipiki iko vizuri, tena ni nzuri. Kwa sababu hata mwenyewe anauza, yani ana matatizo tu. Hakuwa haki yake kuiuza ile pikipiki. Na hata bei yake anayouza ndo kama hiyo niliyokuambia.
Ndio maana mimi nikakupa kazi hiyo. Na imekuwa vizuri watu tumekutana hapa njiani. Na mimi kwa natoka hapa nilikuwa naelekea hivi kwa fresh man.
Si sawa, sio mbaya. Sasa baadaye mida saa 12 12 njoo pale nyumbani.
Saa 12 sio tusifanye kesho.
Kesho. Kesho.
Basi sawa, wacha mimi nikahangaike fast fast na jamaa huyu. Saa 12 nitapita pale.
Mbona kama umechanganyikiwa? Nimepata mzigo wangu.
Habari yako dada?
Salama. Juzi ulisema utaniletea. Jana shahidi mama yako. Kwa sababu utaniletea mzigo wangu. Sasa leo nataka mzigo wangu.
Unajua
Dogo, kwani ni mzigo gani ambaye anakudai huyu dada?
Tulia bro. Mimi na wewe tunajuana vizuri tu.
Hakuna cha kujuana. Nachotaka ni mzigo wangu. Hivi unataka nikufanyie kitu gani wewe? Ili ujue kama mimi naweza kufanya kitu kibaya.
Basi sikia, hapa niko na mgeni mwenyewe naona. Naelekea Kaoshi. Leo jioni, leo mimi hapa Kipete na kuletea mzigo wako na kwa tudaiani kabisa. Mimi sitaki shida na wewe mbona?
Sikiza nikwambie, mimi hapa siondoki. Ndio kama mlangoni kwako.
Mlangoni kwangu?
Na kama utachelewa kula mzigo wangu leo, utajua cha kufanya.
Dogo, kama vipi si umpe tu umalizane naye, mambo mbona mengi.
Sawa, nakuletea leo jioni. Wewe nisubiri tu. Naenda hivi nakuletea.
Mbona napenda kuja kuzarura sana? Wakati mwingine sipenda kuja kuzarura sana. Unaweza kuona wengine tujavaa bwana ndani bwana sana. Shobo.
Sasa nimekuja kukupa taarifa. Sasa hivi mtakuwa wote chini ya himaya yangu.
Vitu vingine vinakuja kutarura, lakini bwana sio tarura sana. Hivyo kwa muonekano wako sana, nyampua nyamko mwenye macho sana. Mimi wewe utamuongoza nani bwana? Ni kweli nimeweza kuniongoza. Na cheo gani ulichokuwa nacho mfupi. Lofa.
Kwenye himaya yangu sitaki maswali.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani.
Vipi? Mbona hivi?
Nahisi mazingira yenyewe yatakuwa ni haya hapa.
Sawa, mimi nitaonyesha hiyo nyumba.
Unajua hii sehemu inanichanganya sana katika kichwa changu. Yaani kama katika kumbukumbu hivi, yaani si sehemu kama ipo kama haipo, yani inakuja inatoka, ni hata sielewi.
Sikiza Nduza. Mimi hapa dafuta kuja kucheza. Nimekuja kwa kazi moja tu, kumtafuta Bianca. Na watu wote ambao wanahitaji unyonge, sitakuwa na budi kuwapoteza. Kwa nini mtafasi maamsha kuja ni lini?
Unajua nini Big Brother, nikwambie kitu. Inapita kimoja, mimi sijatokea mazingira haya hapa. Kwa ndo maana yanakuwa ananichanganya, nakuwa sielewi kama ni hapa ama sio hapa. Ila nahisi itakuwa ni hapa.
Kuda dadako. Kwa hiyo wiki moja tu kuna mtaa gani ambao unabadilika kiasi kwamba usipajue?
Sikia, sikia basi nikwambie kitu Big Brother. Naomba nikupeleke hiyo sehemu.
Ongoza njia.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, oh na. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya.
Si chini ya mara mbili tunaonana, ukiachana na ile nilokuja dukani kwako. Unaweza kuniambia ni kitu gani kingine unahitaji kutoka kwangu?
Mara ya kwanza nikuja dukani kwangu, nilipokuona tu nikakutambua kwamba nafsi yako haipo katika ulimwengu huu. Hapo ndipo nilipopata shauku ya kutaka kujua zaidi.
Hapo unaponijua mimi panatosha, hamna haja kujua mengine yanayonihusu.
Lakini toka mwanzo nishakwambia kwamba mimi mwenyewe ni muhanga kama wewe. Yale ambayo unapitia nami napitia hayo hayo, na ndio maana nikataka nikusaidie juu ya kulipa kisasi chako.
Kuhusu swala la mimi wewe kunipa msaada, haitawezekana kwa sababu kisasi changu mimi napata nikifanya mimi mwenyewe bila kushirikisha mtu yoyote, na kama nitapata sapoti kutoka kwa mtu mwingine, nafsi yangu itaenda kupumzika kwa amani. Unaweza kuniambia sababu iliyofanya mpaka nafsi yako wewe kurudi hapa duniani?
Hadithi yangu mimi ni ndefu sana, kama nikiamua nikuelezee hatutamaliza sasa hivi, na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia tu kulipa kisasi chako, kwani wabaya wako baadhi tayari nimekushajua.
Hapana, sihitaji msaada wako.
Basi sawa, nimekuelewa, ila pindi utakapohitaji msaada wangu, basi mimi nitakusaidia. Niko tayari kwa hiyo ya kulipa kisasi chako.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia.
Sasa kijana wangu, naona kabisa hujajambia maji, lakini naona kama maputo. Sasa huo mzigo itabidi ukagawane na mwenzio, kwa sababu nakujua wewe. Wewe janja janja sana wewe, janja nyani wewe, unajifanya mjanja, mtoto wa tauni.
Yaani kusema kweli, napenda sauti sawa. Mzigo mdogo bwana. Mzigo kugawana na mwanangu ntali bwana, sio kweli bwana. Sawa. Na mimi zote nampiga mwingi bwana. Sawa. Mimi simpi bwana, nitafikiria kidogo.
Sasa nikwambie, hayo maokoto ukagawane na mwenzio, kwa sababu nakujua wewe utakuja kufanya kitu kibaya. Sawa?
Basi sawa, nitampa sawa. Shobo.
Sikiliza nikwambie kijana, kuna kijana mmoja anaitwa Ngoshi. Nadhani unamfahamu vizuri kwa sababu wewe umemdhulumu huyo kijana. Sasa basi, Mimi nakukamata wewe, twende kituoni. Tukishafika kituoni, Ngosha akija atakuona kituoni, alafu Ngosha ataniongea mimi maokoto. Baada hapo mimi nitakutoa, haina shida.
Napanda sauti sana. Mimi vinaona bwana. Mimi sijawahi kuijua jela bwana, wala kituo cha polisi bwana. Mimi nautunza bwana. Halafu ujue tu wasukuma wote ng'ombe bwana. Ndio kaingia kwenye mfumo na mimi kama nikuta kwenye mfumo.
Sasa nisikilize wewe. Usije ukaongea sana ukanipanga hapa. Kwa sababu Msukuma nishamwahidi kwamba nimkukamata wewe. Itabidi mimi na wewe twende kituoni hivi sasa hivi.
Tatizo sio kuniachia bwana. Mimi tatizo nchi mimi nautunza bwana.
Hivi unachezea jeshi la polisi, si ndio?
Omba kabla kwenda kituo cha polisi kwa saa ili dili tumalize kwanza kama mabedi bwana. Saa ni kidogo upate mbaa. Hiyo mambo mengine tupata bwana. Saa mimi naye tunamalizana bwana, tunaongea kikubwa bwana.
Kijana, unaonekana wewe ni full package naye. Hivi Mabedi kumbe unamfahamu eh?
Naona tuko bwana wewe, chuzi lile chuzi la enapokula anapiga mwingi bwana. Ila tatizo mchuzi na yaka mwingi bwana.
Mchuzi ni mzuri ule. Kwa sababu ukishaweka koronto, huu mchuzi ndio unajaa kwenye kiganja, sawa? Sasa basi, ngoja nikwambie kitu. Baada ya kutoka Mabedi lazima uniungie na wewe.
Mimi nakuongea nasema okoto ila tare sijui kama nimetoa nusu kukupa wewe kuna nusu nimebaki nayo pamoja na yeye sawa.
Mimi nitajua namalizana vipi na ule Ngosha.
Basi sawa.
Go, onyesha njia twende.
Basi sawa.
Shamba liangalie kwanza. Huyu anaonekana mjanja. Hadi Mabedi anamjua. Ila leo nimeunga leo mapema tu kwa Mabedi. Leo namwambia niwekee nyama leo, michezo nishachoka mimi.
Unajua blaza, tunazurura tu. Juzi jana sijajua umekuwa wapi. Wewe leo una mpango wa kwenda kukuwa wapi?
Ndugu wangu, mbona unauliza maswali ambayo yani wewe mwenyewe majibu unayo? Mpaka dakika hapa ishakuwa jioni, au sio? Na kama ishakuwa jioni, mimi nitashiri tu magetoni kwako.
Sawa, sijakukataza wewe kuja nyumbani kwangu. Pale unajua ni nyumbani kwetu wote. Lakini bwana, sasa hivi mimi nina shemeji yako. Yaani huo muda wote huwa anataka. Na leo na uhakika kabisa lazima hapa. Sasa sijajua kama tunaweza tukachili wote. Mimi naona leo utafute sehemu kwenda kulala tofauti na nyumbani. Alafu kesho na siku zingine za kuendelea fresh nitamkataza simu.
Mdogo wangu, kwa nini unanificha nini? Mbona nikataa sasa hivi?
Kwa hiyo kama mzee wa kesi.
Oh, vipi achu? Kama kaa? Oh, vipi?
Kama nipo na akili wako hapa.
Fresh. Eh, nimemuona. Sema nini mwanangu bwana, hata nimekuona. Nina shida sana na Ferrari.
Ferrari.
Eh.
Ferrari ungeongea na wakili wake hapa mimi maana mara mwisho nalikuwa naye.
Oh, achuzi.
Oh, sikiliza mwanangu. Sitaki kabisa muongelee huyo mtu. Yaani sitaki kabisa kuniuliza masuala ya huyo mtu.
Shida nini?
Oh, nisikilize basi, sitaki nimesema.
Kwani kakufanya nini?
Oh, wadogo twenzetu, wadogo nisikilize. Mimi ndo nishaongea. Twenzetu. Nyie mtu habari gani tunalijiana
Tabu iko wapi?
Oh, mzee wa kesi hayuko sawa.
siku sasa hivi?
Umeona?
Vipi wewe?
Bali tutaongea familia.
Inahangaika, oh nafsi inahangaika, inahangaika NAFSI MPYA. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia.
Huyu mwanamke vipi wewe?
Vipi nini?
Vipi nini? Hivi unanichukuliaje? Wewe kama mtoto mdogo eh? Oya, mimi nataka vyangu bwana.
Mara ya kwanza umenikimbia, mara ya pili umenikimbia. Hii? Wewe vipi wewe?
Na kama sina.
Mimi hapa nataka vyangu. Kama vipi tuenzetu geto? Mimi na mko wangu bwana. Eh?
Wewe unataka vyako.
Nipe vyangu bwana. Ah.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona